Yes, so Wakenya, wacha tuingie darasa kidogo eh. Sitting room. Are we together? Sitting. How do we write sitting room? It has a double T? Yes or not? Okay. Sitting room versus living room. Eh? Living room. Are we together? It is good to know the difference so that usianze kudanganya watu hapo kwako. Are we together? Now, sitting room, wengi tumelelewa kwa sitting room eh? So sitting room one iko na viketi mingi, many seats. Many seats, yeah? Many, how do you write seats? Seats, seats of ya viketi, seats, yeah? It has many seats, yeah? Iko na vitu mingi kwa sitting room hapo. Unaweza kupata iko na kabati, kabati iko kwa sitting room. Many people sit in a sitting room, eh? Watu wengi wanakuanga kwa sitting room eh. Makesi mingi inafanyika kwa sitting room, makesi tu ile haina mbele na nyuma. Haya, yani inakuanga makiketi wanatandika vitambaa kwa sitting room, vitu kama hiyo. Yani inakuwa tu it is disorganized, yeah? Sitting room is disorganized. Disorganized. Sawa sawa, unaweza kupata vitu ambayo inafaa kuwa kwa store iko kwa sitting room. Vitu kama tarimbo unapata imewekwa kwa sitting room, panga imewekwa nyuma ya mlango pale. Yani sawa sawa sawa. Vitu kama hiyo. That is a sitting room, yeah? Sawa sawa. Are we together? Kabati iko na hiyo shimo hiyo ya kuweka TV ndani. Alafu kabati hiyo iko na vifungu mingi na ndani hiyo kabati wamepaka rangi ya sky blue. Now, living room it has few chairs, yeah? Few fine chairs. Few fine chairs, eh? Fine chairs. Viketi hata zingine ni imported, imetolewa majuu. Sawa sawa. Now, in a living room, people who sit in a living room, there are few people also, few people who are sharp upstairs, yeah? They are sharp upstairs, discussing intelligent things, nini nini. Also in a living room, you'll find a small, a very fine, nice shelves of containing books, eh? Books of prolific writers. Are you together? Vitabu ambavyo talking about how to control anger, how to manage anger, how to be successful in life, what science is, vitabu za global warming ziko pale. Are we together? There are books. Sawa sawa. And in a living room, it doesn't have so many tables, eh? Few tables. You can just find one table at the middle. That's a living room. Are you together? And mostly chakula ambazo foods that are taken in a living room, they are standard food compared to sitting room. Sitting room ni vyakula, vitu inakulwa, vyakula. Kwa hapo vitu inakulwa githeri, nini, mokimo, vitu ina uji wanakunywa kwa sitting room. But in a living room they are taking a wine, some juice, vitu kama hiyo, vitu ambavyo zikiingia kwa mwili yako, some fruit juices. Huku kwa sitting room watu wako wanakula miwa, mapera kwa sitting room. So that's a difference, eh, over. So a living room is a nice place, well organized place. Hata mikutano ambayo yanafanyika kwa living room, they are like, would you like to study in Kenya, or do you like to get a scholarship to Canada or to Australia or to Sweden? Something like that. Those are some of the discussion. So discussion, parent discussion in a living room, it's nini, watoto, they can negotiate with their parents in a living room. In a sitting room, there is no negotiation. Unapigwa vita. Unapigwa tu, unapigwa hapo, hakuna maoni ya mzazi ni final. But in a living room, maoni ya watoto inasikizwa and it is approved. Are you together? Sometimes in a sitting room, hata unapata watu wanakongolea mahindi wakati ya msimu ya kuvuna mahindi. People are kongolearing mahindi in a sitting room. Watu wako wanapika pika maragwe kwa sitting room. But you will never find something like that in a living room. Now, another very important point here, in a living room, there's some level of English, yeah? High level of English. High what? High level of what? Of English. Of English. That is in a living room. Don't confuse. In a living room, people are conversing in English here and there. Hello, what? You got me? Yeah. Now, in a sitting room, people are nini? People are speaking in tongues. People are talking in layman's language. Ina watu wako wanakoroga Kiluhya ya Vihiga hapa. Yaani watu Hey. And the last if not the least, kwa sitting room kuna kuanga na masengenyo mingi sana. Kuko na masengenyo mingi sana kwa sitting room. Unaweza pata kwamba wasichana wameshikana na mama yao, wako wanasengenya mandugu yao wakubwa bwana, wanawasengenya, oh sijui nani sijui nani akwangi nani sijui John nini. Masengenyo iko kwa sitting room. Are we together? In a living room utapata mtu anasengenya mtu huyu neto, watu wako they thinking big in a living room. Lakini hapa kwa sitting room bwana, masengenyo bwana, oh sijui shangazi nani anakuwa nini akikuja hapa sijui nini nini, oh sijui nini anataka kuroga nani nini. Masengenyo imejaa hapa kwa sitting room. Sawa sawa. Are we together? Umeelewana pale? It's a very underline that point ya masengenyo hiyo imejaa kwa sitting room. Lakini kwa living room watu wako sharp upstairs. They don't sengenya anyone. Sawa sawa. Sijui kama naelewana pale hapo. Yaani watu watasengenyana hapo kuanzia saa 8 mchana mpaka jioni. Kisa inashika ndio oh, mmoja anakumbuka na tujaanika mahindi ya nini? Ya boy, hebu muangalie mkimbia kwa tinga. Muda yote hiyo hakuna kitu constructive wamekuwa wanafanya kwa sitting room. Ni kusengenya watu tu hapo tu na kucheka na kicheko ya sitting room. Watu wanacheka tu ha ha ha, unaona? Lakini in a living room just people just laugh in a refined way. Are we together? Now, in a living room you can take a nap. Sawa sawa. You can take a nap, just a short nap. Maybe you've been reading about a certain doctor in America, an engineer, aeronautical, so you just decided to take a nap. Lakini kwa sitting room hapa mtu analala kabisa usingizi, mtu analala usingizi kabisa, anang'orota tu, analala, anaota ndoto za Yusufu, analala kabisa na oh hata mtu anaweza kushuta na in case uamshe huyo mtu anaamuka kabisa, anasema wacha basi niende nilale kwa room. Sijui kama naelewana. Yaani masaibu ya kwa sitting room hapa, sawa sawa. In a sitting room watu ambao wanapokelewa hapa ni wa jamii, watu wageni, majirani wanakuwa pale, sawa sawa. But in a living room you can receive your buddies, your business colleagues, your old boys you studied with them in a Alliance, Mangu. Lakini hapa kwa sitting room oh, ni watu tu, watu tu, yani tu mlikuwa mnapiga mpira hapa tu kijijini hapa, nachota mchanga mtoni. Kwa sitting room hapa mnakaa hapa, ugali nawekwa hapa kwa boom, ugali kubwa inatoa moshi kwa sitting room, mnapiga hiyo ugali mnamaliza. But in a living room hata ikiwekwa tu ugali, ugali inaletwa in pieces. No, in a living room hata in case ugali iletwe in a living room ni kwa sababu tu you just don't want to sit in a dining, iko na extended place inaitwa dining. But hata hiyo ugali ikiletwa just in pieces, na hata mtamaliza. You see the kind of things happening in a living room, eh? Watu hawana njaa kwa living room. Kwa living room watu wameshiba. Kwa sitting room watu wako na njaa kabisa, watu wanataka wakule mboga ijae kwa sahani, supu ikuwe hapo, maji inaletwa kwa besheni, mnanawa wote kwa mkono kwa hiyo besheni ndani, inaenda kwa jagi na mwagwa nje, inaletwa tena maji ingine. Are we together? Lakini na living room watu hawana njaa, hata they can just take a juice na they are okay. But huku njaa iko sana kwa sitting room. Are we together? Sawa sawa. So wewe unakuanga wapi? Mahali iko njaa ama mahali you can just take any biscuits and some snacks and you be okay?